Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa BongoMax TV. Msomaji wako ni mimi Dennis Nono. Watuhumiwa 9 akiwemo kocha wa makipa wa klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam, Muharram Saidi Sultani, wanashikiliwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya kilo 34 aina ya heroin. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam Novemba 15 mwaka 2022, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerald Kusaya amesema mamlaka hiyo imekuwa ikifanya operesheni maeneo mbalimbali nchini kuanzia Oktoba hadi Novemba mwaka huu na kufanikiwa kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Akifafanua zaidi, amewataja wanaoshikiliwa kwa tuhuma hizo ni kocha wa makipa wa klabu ya Simba Muharram Saidi Sultani mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Kigamboni, na kufafanua kwamba Muharram amewahi pia kuichezea timu ya soka ya Simba. Wengine ni mfanyabiashara na mmiliki wa kituo cha soka cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Twangoma wilayani Kigamboni, ambaye anafahamika kwa jina la Alhaji Kambi, maarufu kwa jina la Cambiaso. Mbali na kumiliki kituo hicho cha soka, anamiliki kampuni ya Safia Group of Companies inayomiliki magari ya kusafirisha abiria, yani daladala, kutokea Dar es Salaam kwenda mkoa wa Pwani. Pia mamlaka hiyo inamshikilia Saidi Abedi Mwatwiko ambaye anaishi Magole A Kivule na kazi yake ni fundi seremala. Mwingine ni Maulid Mohamed Mzungu maarufu kwa jina la Mbonde mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Kisemvule ambaye kazi yake ni mkulima. Pia amewataja watuhumiwa wengine kwa jina la John Andrew John mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Magole Kitunda, ambaye ni mfanyabiashara na amekuwa na jukumu la kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka kituo cha soka cha Cambiaso. Pia wanamshikilia Wireless Matola ambaye ni mtoto wa dada yake na mtuhumiwa Alhaji Kambi. Mwingine ni Hussein Mohamed Pazi mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Kibugumo wilaya ya Kigamboni, na mtuhumiwa wa 9 ni Ramadhan Rashidi Chalamila mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mfanyabiashara. Aidha, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umetoa taarifa kuwa Muharami Saidi Mohamed maarufu kwa jina la Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu hiyo. Taarifa ya Simba imeeleza kuwa ilimwomba na kukubaliana na Muharami kuwanoa makipa wa kikosi hicho kwa muda wa mwezi mmoja wakati klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Asante kwa kuichagua BongoMax TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.